Vyema nikaangalia huku.
Ukaangalia
Ni vyema nikaangalia hii.
kamera.
Huku si ndo kuna kamera? Huku ndo naonekana sana.
Kwani unataka kuangalia wapi?
Mimi nataka nikuangalie wewe.
Watazamaji wanataka kukuona wewe.
Wananijua. Wananijua.
Kuna muda ambao utaweza kunitazama. Sasa hivi tuongee na watazamaji. Uko vizuri Dosa?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda
Mambo yanakwenda kama vile Mungu alivyowapanga. M15. Niambie.
sawa. Dosa, sasa hivi ukitazama kwenye michezo, kuna sehemu, kuna upande una furaha, kuna upande hauna furaha. Bila shaka unaweza ukatofautisha na ukajua ni upande gani ambao unauzungumzia ambao una furaha kwa sasa na upande ambao hauna furaha kwa sasa. Bila shaka Dosa unafahamu kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii unapita sana na mengine unayaona na kuyasikia.
Kuimba kupokezana. Sasa hivi Yanga na furaha, Simba na huzuni.
Ndio?
Kuimba kupokezana.
Pokeza.
Sasa hivi Yanga na furaha, Simba ana huzuni.
Na ulikuwa unajua hili litakuja kutokea?
Ya, nilikuwa najua. Na ndio maana nilikuwa najiamini sana katika kuzungumza kwangu. Na moja mazungumzo niliwahi kuzungumza na M15. Nikasema hivi, bodi ya ligi na TFF hawana uhodari wa kuiahirisha hii mechi. Nikasema Yanga hawana uwezo wa kuahirisha hii mechi. Simba pia hawana uwezo wa kuahirisha hii mechi. Aloahirisha mechi umemwona? Kama umuoni picha hujaziona?
Picha nimeona.
Umeziona? Inatosha. Kwa hiyo wewe unakubaliana na mimi kwamba bodi ya ligi wakishirikiana na TFF wameshindwa kuahirisha ule mchezo.
Yaani kuahirisha kwamba usifanyike kabisa ama
Yaani nimesema hivi, mechi si ilikuwa ni tarehe 15, si ndio? Watanzania na dunia inajua hivyo, si ndio? Lakini bodi ya ligi walishindwa kuahirisha ile mechi. Maana yangu ni nini? Maana yangu kuna mtu alikwenda kuwasaidia na busara zake kuahirisha ule mchezo. Bodi ya ligi wao wakiwa kama na dhamana na vilabu 16, lakini walishindwa kusimamia sheria na kanuni na walishindwa kuhondi mchezo mmoja. Kwa hiyo kwenye hii vita Yanga ameshinda, lakini sababu sio bodi ya ligi. Kwenye hii vita Almas Kasongo, Steve Mguto wameondoka, lakini sababu sio Young Africans.
kuna watu walikuwa hawaelewi kodi.
Sio maneno vizuri? Ndio uhalisia.
Lakini Dosa, kwa nini Simba wakae kimya kiasi hiki tofauti na ile taarifa ya kwanza ambao walipata kwamba mchezo huu utachezeka tarehe 15?
Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Subirini.
Yaani tusubiri mpaka tarehe 25 hiyo.
Nimesema hivi, kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Kuna jambo itakuja kutokea.
Wewe unadhani kwamba kila anayezungumza sana ndo mwenye kutenda mambo?
Pengine
Wewe ndo unaamini hilo? Lakini hakuna njia bora kwenye maisha kama ya kuwa na busara na hekima. Nikimaanisha kuwa ni ukaamua kukaa kimya. Ndio maana mimi niliwahi kusema kama sisi Yanga tuliamua kwamba hatutaki kucheza, nikasema haina haja kila siku tunaimba tucheze tucheze tuchezi. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu wakati mwingine miluzi mingi humpoteza mbwa.
anashindwa aelekee wapi?
Na ndio maana kwenye hili jambo Simba amekuja tofauti. Alichoamua Simba ni kuamua yeye kukaa kimya. Sasa angalia kwenye hili Simba zikakaa kimya, nani anaweweseka?
Hamna anayewezeka Dosa.
Twendeni tu taratibu.
Mwenyeji ameanza maandalizi kama kawaida.
Anamtaja nani?
Anamtaja mpinzani wake ambaye anakutana naye.
Si unasikia tunaimba wenyewe kwenyewe, mbona si walisema tunamuogopa Mpanzu, mbona wamekaa kimya?
Wanaanza kujichokoza tena wenyewe.
Si unaelewa vizuri mantiki yangu? Simba ameamua kuchagua kukaa kimya.
Au hakuridhishwa na yale maamuzi.
Unataka niseme hilo?
Inabidi uzungumzie pia, pengine labda na hilo limechangia ukimya huu.
Ni kweli.
Wala sio uongo. Na moja jambo ambalo linawafanya Simba wawe wakimya ni barua yao yenyewe juzi.
Ya uwanja.
Simba walitoa barua mbili. Moja ya kukubaliwa kufanya mazoezi na wizara. Lakini kuna mtu anashikilia wizara. Unaona hapo tofauti? Simba wamepewa kibali na wizara, si ndio? Lakini kuna mtu anaishikilia wizara. Lakini Simba kwenye barua yake nyingine juzi walitoa wakasema sisi hatutocheza tena ikitokea mchezo huu umeahirishwa.
Kwa pengine mbona hawajasema kama hawachezi
Ndio maana nakwambia hivi, Simba amekuja tofauti. Na huu tofauti wa Simba alokuja nao nikimaanisha ukimya utazua taharuki nyingi kwa baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu.
ambao mashabiki wa Simba sasa?
Wote wa timu zote Tanzania. Sababu kila mtu anajiuliza kwa nini Simba asemi kitu. Wa Simba wenyewe wanajiuliza kwa nini mmeamua kukaa kimya. Sisi wananchi tunajiuliza kwa nini Simba ameamua kukaa kimya. Na vilabu vingine nilivyofuatilia midahalo yao wanasema kwa nini Simba naye kaamua kukaa kimya.
Lakini kauli ya mama ni amri, umeshindwa kuizungumzia kwa sababu
Mungu kashamtengeneza mwanamke kuwa na nafasi gani kwenye dunia. Na akamwambia na akawaambia watieni wazazi wenu, akamtaja mama mara tatu. Si unaona vizuri? Mama akatajwa mara ngapi? Mara tatu. Maana yake yeye ana daraja lake. Hem 15 tupo pamoja? Tupo sawa sawa? Leo nipo kwa ajili yenu hapa.
kwa tarehe 25 haina kipengele kwa wananchi, wao wamefurahia maamuzi hayo. Maandalizi yanaanza Dosa, kama ambavyo wamewashuhudia mitaani mpaka tisheti tayari kama kawaida chama lenu wanacheza tarehe 25 na hiyo haina kipengele wamezungumza.
Tunacheza. Tunacheza. T-shirt zimeandikwaje?
Tarehe 25 tunacheza, haina kipengele, kitu kama hicho. Kiroho safi hasa.
Tunacheza ina kipengele kiroho safi.
Kauli mbiu nzuri
T-shirt hiyo mimi ninayo, ipo kabatini.
umeipata.
Na nimeipata. Bahati nzuri ndugu zangu M15 na Bipo, kwenye dunia utochukiwa na watu wote. Kuna watu watakuchukia kwa dhati ya mioyo yao, lakini kuna wengine wachache watakupenda na watakusaidia na watakuelewesha. Mimi sikatai. Kuna baadhi ya wenzangu wa Yanga niko nao sana tofauti. Sikatai hiyo. Kwenye maongezi yao,
Upo nao tofauti kwenye kwa faida, lakini
kwenye nini, kwenye comment zao naona. Si unaona vizuri? Lakini kuna wachache ambao unatumia muda mwingi kuwasiliana kwa ajili ya kunishauri. Na mimi nikuibie siri, kuna wengine wananiomba nisitaje hata Simba kwenye mazungumzo. Kwa sababu kwanza wanaamini Dosa ni taifa lijalo kwenye Young Africans.
bwana we. Chaguzi unakuja Dosa.
Hanipo. Na ile nawahakikishieni M15 kwenye chaguzi zinazokuja mimi nipo kama mwanachama wa klabu. Kuna nafasi yangu mahususi kabisa. Nacheka.
Ipo.
Ipo. Uzuri wa katiba yetu ya Yanga iko wazi kwa wanachama. Iko wazi. Ukiwa mwanachama hai unapaswa kwenda kugombania nafasi unayohitaji. Miaka ijayo nafikiria kugombea urais wa klabu. Lakini sasa kuna nafasi za chini nazitengeneza.
Uanze chini kwanza kabla ya kwenda juu.
Na ndiyo maisha yalivyo. Ndiyo maisha yalivyo. Lazima nianze chini nipande ili nipime uwezo wangu. Je, naweza kuiongoza? Kujua kusoma na kuandika.
Inawezekana, lakini kwa namna ambavyo unazungumza watu wengi wanakuamini
Nimesema hivi, omba Mwenyezi Mungu kwenye uchaguzi unaokuja. Mimi siwezi nikakosa wafadhili nikashindwa kuna kugombania nafasi. Ile klabu ni ya wanachama. Ile klabu ni ya wananchi na ndio sisi sasa.
Wananchi wenyewe.
Kina Dosa Traore hao.
Hatukutaki.
Kwa hiyo yaani tuseme kwa wananchi, kwa sababu naye ni mdau mmoja wapo na ni mwanachama, maamuzi yale ambayo amezungumza rais, tuseme Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusuluhisha hili jambo la dabi, mmelizika nayo wananchi mpaka mmekubali kwamba tunacheza kiroho safi kabisa tarehe 25.
Niliwahi kukuambia M15, kama tukiamua kutumia sheria na kanuni za mpira wa miguu tutaondoka na vichwa vingi sana. Kwa namna situation ya lile jambo lilipofikia, tulipaswa kutumia busara kuliko sheria na kanuni. Kama tungetumia sheria na kanuni, bodi ya ligi yote tungenyoa, Yanga wengi tungengoa, TFF wengi tungengoa. Na ndio maana watu wamefurahi baada mtu mmoja kwenda kutumia busara na hekima zake. Jambo lile lilipofika lilikuwa halihitaji tena sheria na kanuni. Tungetumia sheria na kanuni, mpira wetu ungefungwa wa nchi hii. Na ndio maana mzee Mguto akasema hapa nilipofika panatosha.
Ondoka zake. Na kule watu hawakuzungumza, picha tu zimejieleza, picha tu.
Kikao kisiri.
Mmeridhika na picha tu mlivyoona mkasema basi
Mimi nina maneno baadhi ya kwenye kile kikao.
umeyapata.
Si nilikwambia mimi nina watu.
Ndio, tuambie maneno gani? Maana wengine wanasema kwamba kuna viongozi wa Simba ambao hawakufika kwenye kikao, ndio maana
Kama nani? Kiongozi mkubwa wa timu anatakiwa awe ni mwenyekiti.
na alikuwepo.
Na alikuwepo
Kwa wananchi viongozi wenu alikuwepo makamu wa rais, alikuwepo mdhamini.
pale. Hata angekuwepo CEO ingetosha. Si ndio mratibu wa timu? Si ndio? Watu huko wanapiga kelele kuhusiana na kina mzee Dalali. Si ndio? Watu wa Simba, oh, kafuata nini yule? Sawa, hakufuata nini. Lakini upande huu unaweza ukahoji, mbona tajiri yumo, kaenda kama nani?
Hapo upande huko tajiri hayupo.
Au tajiri huko aliitwa akakataa?
Kuna watu wewe Dosa utuambie.
Kuna mambo makubwa yanakuja. Mimi nawaambia ni M15, kuna bomu kubwa ndani ya Simba kuhusiana na ule msimu huu.
Kabla ya dabi au dabi na ishaisha, msimu ushaisha.
Yaani kuna sakata lilianza tangu kipindi kile cha fainali ya kombe la shirikisho.
Kwa muda wowote tutegemee.
Na mimi niwaambie watu wa Simba, tena nawaambia kuna taarifa za chini chini kwamba hamumtaki mwenyekiti wenu wa Simba Sport Club Mzee Mangungu. Taarifa zipo. Lakini ndani ya miaka 30 ya Simba, 93 mpaka leo ni miaka 32 33. Hakuna kiongozi alofanya makubwa ndani ya Simba Sport Club kama Murtaza Mangungu. Lakini kuna baadhi ya watu hawamtaki.
Ndio ushasema kwamba hamna sehemu watu watakukubali wote Dosa.
Lakini usimkatae mtu ambaye anaijenga taasisi yako.
Wengine hawaamini kama anajenga. Kwa sababu anaongoza na watu, anaongoza watu wengi sana ambao wako chini yake.
Wanaomwangusha Mangungu ni watu wa pembeni. Sakata lipo kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu hatakiwi. Sakata lipo kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ndiye aliyehusika kwenda kufungwa kwenye ile mechi ya fainali. Kuna siri kubwa. Mimi nawaambia ni M15. Siri kubwa.
Na hutaki kuisema leo hii.
Bado
Mpaka lini Dosa tukutafuta?
nitasema kabla hii mechi ya Simba na Yanga tarehe 25. Nitasema viongozi wote waliokutana Doha. Unajua hilo?
Sijui kwa kweli.
Mpira unaharibika. Alafu mtu anakaa pembeni anakuambia sisi tumeukomboa mpira. Mpira umeukomboa kwa vilabu viwili.
Umeukomboa mpira. Jana tumeonyeshwa sijui Tabora sijui nani wanadai mishahara na posho. Umeukomboa mpira.
Na inaonekana mechi za mwisho mwisho hizi wachezaji wanakataa sana kucheza mechi zao kumalizia.
Na ndio mechi ambazo wachezaji wananufaika na marefari
Aha. Kwa tutegemee kuona mengi sana kwenye mechi hizi mbili
makubwa
ambazo zimesalia kwenye ligi.
makubwa mno. Lakini kuna taarifa za ndani kwamba kuna timu ina mpango wa kuvunja kambi tarehe 23.
Timu kubwa.
Timu kubwa.
Naona kama naijua hiyo timu.
Kuna taarifa za ndani kwamba tarehe 25 kuna timu itapeleka underground wake. Wako tayari kupoteza michezo yote.
Kuna mengi yamejificha Dosa ambao unayajua wengine hatuyajui.
Hamwezi kujua hayo mambo, nyie hamwezi kujua. Wewe usishangae, wewe usione kwamba Dosa anaitwa Traore ukaona kama vile amejiigiza. Kuna mambo makubwa tumestudy mpaka tumefika hapa. M15, haya majina tukupewa kwa bahati mbaya sisi.
Watu waliona mbali.
Hatukupewa kwa uchawa kama wenzetu wanavyofanya. Chukua hiyo. Kuna watu wametishia tarehe 23 kuvunja kambi yao.
Liwalo na liwe.
Kuna watu wametishia tarehe 25 watakwenda kupeleka underground. Na wako tayari kupoteza michezo yote hii, lakini kuliko hiki walichokifanyiwa hawajakubali.
Kumbe hayajaisha.
Hayapo. Yaani na mimi nakwambia, yasipolipa msimu huu, msimu ujao watu wanaenda kulipa.
Kisasi kinaendelea.
Tumetengeneza kwamba sisi tunaongozwa na hekima na busara. Kwa msimu ujao pia tutatafuta janga lolote ambalo litatufanya busara na hekima itumike kulisawazisha.
Na mwisho wake utakuwaje sasa Dosa kwa tafsiri?
Mwisho ni mbaya. Na mbaya wa mwisho huu ni vilabu 14. Leo kuna busara na hekima, vilabu 14 havinufaiki. Leo kwenye kanuni na sheria vilabu 14 havinufaiki. Wananufaika vitu vilabu vingapi? Wakitaka jambo lao linakuwa. Kuna timu moja hapa juzi tu ileta sitofahamu kwamba wamtaki meneja wa uwanja. Ni mashahidi. Zengo likatengenezwa kubwa, meneja uwanja aling'oka kung'oka. Juzi kuna timu hapa imeimba sana ichezi, si ndio? Wakasema mpaka Mguto aondoke, si ndio? Kasongo aondoke, wameondoka wakuondoka. Nisaidieni.
Hatari.
Mimi natamani siku moja Coastal Union nayo iimbe kwamba sasa tulipofikia hapa, tulipofikia tunahitaji mtu azamini klabu hii. Tuone je, Coastal atasikilizwa?
Na msimu ujao kutakuwa kwa moto kama ndio kwa staili hii msimu unaisha vibaya. Mambo yanakuwa mazito.
Msimu unaisha vibaya kwa sababu shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi yake wameshindwa kuhendo mchezo mmoja. Na mbaya zaidi wameshindwa kuhendo mchezo wa Kurwa na Doto. Leo Kurwa ameshinda, anamtambia Doto. Doto analia leo. Doto anafanyaje? Analia. Si mnanielewa?
Nimekuelewa, maliza Dosa. Ushauri wako.
Moja ya jambo ambalo kama Watanzania tutalikumbuka kwenye maisha yetu ni kuondoka kwa Steve Mguto, ni kuondoka kwa Almas Kasongo kwenye shirikisho la soka kupitia bodi ya ligi.
Unanufaika?
Tutahuzunika na tutamkumbuka. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nyinyi M15 na Bipo ni mashuhuda. Vilabu hivyo vinakwenda fainali ya Afrika chini ya Mguto.
Yanga inakwenda kucheza fainali Algeria, iko chini ya nani? Ya Mguto. Simba juzi amefika fainali chini ya nani? Ya Mguto.
Wanataka nini?
Akiwa CEO wake ni nani? Almas Kasongo. Leo Watanzania tunaimba mzee Mguto atuache. Tena wengine wanakwenda mbali wanakusema hivi, haiwezekani tuongozwe na wazee wanaotoka Tanga. Mtu anakwenda mbali anakuambia hivi, Tanga kazi yao kucheza baikoko. Sasa tunawaambia mtu wa Tanga ameshaondoka kwenye shirikisho lile, nikimaanisha mzee Mguto. Watutafutie mtu wao ambao atatupeleka kuchukua kombe la Afrika.
Ambaye wewe haumuoni tofauti na Mguto.
Sijui umeelewa vizuri. Huu mpira wetu ulikuwa unamhitaji Mguto na Kasongo. Lakini kwa kuwa kimfuato mtu ni chake, Mguto kaondoka zake, Kasongo kaondoka zake, sasa tunawaachia wengine waje. Miaka 50 Yanga amefika fainali mara moja. Miaka 30 Yanga amefika, Simba amefika fainali mara moja. Miaka mingapi hiyo jumla? Yanga imeanzishwa mwaka gani? 1935, Simba 36. Miaka 90 fainali mara moja. Miaka 89 fainali mara moja chini ya mwanaume Steve Mguto. Leo Watanzania wanaimba Steve Mguto watuache. Sawa, wametuacha, tuleteni watu wenu. Asante sana M15.